Kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye. Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye.
Anza upya, mke huyo baba ni mke mwema. Ringa, uringe naye, mke huyo ni mke mwema, ringa naye. Cheka, cheka naye, mwambie nani nakupenda, cheka naye. Mke ni mwili wako, unani wewe wachukia mwili wako. Anza upya, mke huyo baba ni mke mwema. Ringa, ringa naye, mke huyo ni mke mwema, ringa naye. Cheka, cheka naye, mwambie nani nakupenda, cheka naye. Mke ni mwili wako, unani wewe wachukia mwili wako.
Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye. Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye.
Mwema, kula naye, cheka, cheke naye, mwambie dadi nakupenda, cheka naye, mke ni mwili wako, anajua wachukia mwili wako.
Mpigie Yesu makofi, tuwape zawadi. Wow. Wangi huna wewe, badala ya kuambiwa sweetheart. Mke badala ya kumwita my wife unamwita wambenewe. Kweli kweli, jamani. Na wewe mume wako badala ya kumwita my husband, my sweetheart, my lovely, unamwita yenyina tabibu, yenyina tulivu. Unamwitaje baba mume wako jina la nini? Watoto si mnao wengi, basi waanze kuita jina la kwanza mpaka la mtoto wa mwisho. Jamani, imo haimo? Sasa kama tangu juzi juzi mwaka unaanza mume wako hajakukisi, ukitoka hapa kamwambie ngisi nawe hata kidogo. Uongo kweli? Mko tayari kwa ajili ya mtumishi wa Mungu?